A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Kuhusiana na imamu wetu wa 12 Al-Hujjat ibn al-Hasan al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu farajahu sharif. Kama nilivyokuwa nimetaja katika siku zilizopita ni kwamba kudhihiri kwa imam, kwa nini hadhihiri? Na tukiangalia ni kana kwamba yale ambayo tumeambiwa ambayo yanahitaji ndio imamu adhihiri ni kana kwamba yametimia. Kuna alama ambazo zimetajwa. Alama ni zile zinahusiana na tabia za watu. Watu watabadilika, watakuwa hivi na vile na nini, ndio imamu aweze kudhihiri. Pili, kando na alama za tabia za watu, kuna alama zilizoko kwenye ulimwengu. Na pia miongoni mwa masharti ambayo pia yaliyoko ni kwamba imamu anahitaji watu wa kuwa pamoja naye, wafuasi wa kumnusuru, kama vile Imam Hussein alikuwa na watu ambao walikuwa wako tayari kufa kwa ajili yake, wamejitolea kabisa, wameacha dunia, wameacha mali, wameacha kila kitu kwa ajili ya Imam Hussein. Walikuwa sio wengi, lakini walikuwa wamejitolea na wali tuseme ni kama kuna kichungi tu kwa lugha nyingine labda, au walichaguliwa wale walioanza kutoka safari kutoka Madina mpaka kufikia Karbala, walikuwa sio wote, kuna wengine walitoka njiani wakabaki wale safi ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kupigania imamu, na kuna wengine walikuja wakiingilia njiani. Vile vile Imam Al-Hujja Ibn al-Hasan na yeye pia anasubiri, kuna idadi ambayo anataka ndio ikitimia ndio aweze kutoka na kupigana na kuleta haki na kuondoa dhulma. Idadi ambayo tumeambiwa ni kwamba kuna watu 313 wakitimia waumini ambao wako sawa kabisa, basi imamu atadhihiri na watamfanyia bai'a hapo katika Kaaba. Wote watakusanywa kwa njia za kimuujiza muujiza. Kuna wale ambao almafqudina an furushihim, yani kwenye vitanda vyao, mtu akiamka anaangalia, huyu yuko wapi? Amepotea, kumbe ameenda nini huko mji wa Makka katika siku ile ambayo imam sasa ndio adhihiri, watamfanyia bai'a. Sasa miongoni mwa sifa zao ni zipi? Kuna hadithi ambazo zinataja ya kwamba wanahitaji kuwa na sifa. Miongoni mwa hizi sifa kuna hadithi kwa mfano, anasema Imam Sadiq alayhi salam, anasema kaanni andhuru ila alqaim, yani kana kwamba ninamuangalia au ninamuona alqaim. Hii lugha ya kusema kana kwamba, yani ni kwamba anamuona, yani ni kwamba ni kubashiri, anaelezea ni kweli anamuona, yani mustakbali itakuwa hivyo. Wa ashabi, na masahaba wake, fi najafil Kufa, ninawaona huko katika Kufa. Kaanna ala ruusihim at-tayr, yani ni kana kwamba kuna ndege juu ya kichwa chao. Yani hiyo ni hali ya kwamba hawana hali ya kutulia kutokana na hali ya ile itakuwa ya kuvita na nini. Kadfaniyat azwadahum au azwaduhum, yani mahitaji chakula chao cha nini kimeisha. Wa khaluqat thiyabuhum, na nguo zao zimeraruka. Kad athara sujudu bijibahihim. Hii sasa ndio inaanza kuelezea sifa zao, yani na Sajida, athari za sajida zimeathiri kwenye nini? Kwenye vipaji vyao. Luyuthum binnahar, sifa zao ni kwamba ni masimba mchana, yani mchana ni mashujaa, hauwezani nao, ni kama masimba. Luyuthum binnahar ruhbanum billail, na usiku ni watu ni kama watawa, kazi yao ni ibada usiku. Ukienda utaona hata huwezi kusema ndio hawa walikuwa mchana vile walivyo katika ibada. Kaanna qulubuhum zuburul hadid, ni kana kwamba nyoyo zao ni chuma kutokana na usugu ambao uko nao. Yu'ta rajulu minhum quwwatu 40 rajulan, miongoni mwao yani wanapatiwa kila moja nguvu na uwezo wa watu 40. Yani mtu wa kawaida wao wanatoshana na watu wa kawaida ambao wana uwezo, wana nguvu watu 40. Sifa hizo. Sasa swali ni kwamba imamu kweni hajapata watu hawa ambao wana sifa kama hizi? Kuna mtu mmoja alikuwa akiwaza, akifikiria, anasema kwa nini imamu adhihiri na hali ya kuwa idadi hii ambayo inatajwa imeshatimia. Anaangalia tu kwenye kijiji kile au maeneo ambayo anaishi, anasema kuna fulani msomi mkubwa, Ayatollah fulani, Hujatul Islam fulani, kuna mu'min fulani. Akiwaangalia ni watu ambao ni waumini sana kwenye hiyo hiyo eneo, ni watu wengi sana. Sasa alikuwa akiwaza sana, akifikiria, sema kwa nini imamu hadhihiri? Sasa siku moja katika nini kufikiria kwake na akiomba sana, kwa nini imamu hadhihiri, anaomba imamu adhihiri. Kama sijasahau jina lake, labda alikuwa akiitwa Haji Ali. Basi mara akakutana na imamu, imamu akamtokezea na wakawa anazungumza naye, akawa anamlalamikia, anambia imamu, kwa nini wewe udhihiri? Dhulma tuiondoe na dunia irudi katika hali yake inayotakikana. Kwa nini udhihiri? Na idadi, kuna fulani, kuna Sheikh Hassan kwa mfano, kuna Sheikh Ilyas kwa mfano, kuna Sheikh Suleiman kwa mfano, mathalani, yani nasema hawa tayari ni idadi ambayo imetimia, wamefikia elimu, yani imani ya hali ya juu ambayo tunaona hawa. Kwa nini imamu, kwani una nini kimebaki? Ni zaidi, yani maelfu tukiangalia, hiyo ni tauni moja. Sasa kuna tauni nyingine na nyingine na nyingine. Kwa mfano tukirudi nyuma, siku za nyuma, kuna Said Sistani, au katika zama hizi kuna Said Sistani, kuna Said Ayatollah Marji anaitwa Said Mudarrisi kwa mfano, kuna Said fulani, kuna Said Khamenei, kuna akiangalia idadi si ni hii, watu wakubwa kabisa wana ilmu. Ndio akamwambia haya, kumjibu kwake akumjibu kwa maneno ya kwamba hivi, akampatia kwa nini, kwa kitendo. Akamwambia siku fulani nataka uwakusanye hao watu ambao umesema wote, uwalete sehemu fulani, nyumba ya fulani, ima sikumbuki ilikuwa ni nyumba yake au ya fulani. Akamwambia na umuite nani yule anaitwaje, muuzaji wa wanyama, yani mchinjaji wanyama, huchinja na huuza nyama. Kwambie umlete na ununue mbuzi 3 uje nazo. Sasa ukija umwambie yule akae mahala fulani na mbuzi uziweke mahala fulani. Sasa kule nyumba zile ambazo zilikuwako kuna ni kama nyumba ya ghorofa hivi, yani unaingia kule juu kuna sehemu kama dari au nyumba ya ghorofa mahali ambapo watu wanaweza pia kuingia wanakaa. Sasa akawaambia wakija wakae huko chini, alafu mimi nitatokezea au nitakuja siku fulani tukutane nao. Basi huyo akafanya kazi hii, jukumu hili Akafanya mambo haya na akazungumza na wale, akawaambia kwamba imamu anakuja na anataka kuonana na nyinyi insha Allahu taala siku fulani maeneo fulani. Basi wakakusanyika na wakawa wameketi sehemu, kwa mfano sehemu kama hiyo, wote wamekaa wanasubiri imamu atokezee awaone. Na lakini kuna chumba huko cha juu pia, au sehemu hiyo ambayo nilisema ya juu. Sasa wakiwa wametulia hivyo, mara kukatokea nuru ya hali ya juu, wakajua ni imamu ameingia. Wakaanza kupiga salawati nini dhikri ho, alafu mara nuru hii wakaiona imeenda mpaka imefika ikaingia kwenye huko juu sehemu ya chumba hicho cha juu, yani inapandia kwenye ngazi hiyo. Wakaenda pule, mara yule akaambiwa, yule Alhaji akasikia sema, akaambiwa njoo huku. Sasa akawaacha au akaenda kule juu. Mwanzo la akamwambia yule mchinjaji, akamwambia mwambie fulani aje huku juu. Sasa yule akapanda juu. Alipoenda kule juu, wakiwa wametulia hivyo, mara wakaona damu zinamwagika, zimepita zinashuka kwenye ile ngazi ile. Wakasema kuna nini kimetokezea? Imam labda amekasirika na huyo akaamua kummaliza. Wakaanza kupatwa na wasiwasi. Haya, damu inamwagika hii. Haya, kisha akaita imamu tena, akamuita akamwambia, sasa we njoo Alhaji. Alhaji pia akapanda juu akaenda. Baada ya muda pia damu tena ikatiririka. Ehe. Sasa alipomaliza akamwambia, haya sasa nenda ukawaite wale waliobaki. Aliposhuka hakupata mtu yoyote, alikuta watu wameshakimbia wote. Akamwambia, unaona hawa ndio wananisubiri mimi, ndio watakao nini, wanataka ndio wawe wafuasi wangu waumini ambao wako hapa, lakini wananishuku, kumbe ni mbuzi tumechinja. Wao wanafikiria kwamba mimi nimewachinja fulani, yani wanamdhania imamu ya kwamba anaweza kuwaua watu wengine tu, na hata kama imamu akiamua kukuua, kwani kuna ubaya gani? Si amekufa, amekuua kwa sababu anajua kuna maslahi katika jambo kama hilo. Basi ikawa ndio akamwambia, ona, usione ya kwamba watu wote ya kwamba wote wananisubiri, ati wananisubiri wako tayari, hilo jambo ni gumu. Kuna kisa kingine pia kipo cha nani, cha Imam Sadiq. Kuna watu walikuja kutoka Khurasan, Imam yuko Madina, wakaja. Kuna mmoja alikuja kutoka Khurasan, akaja akamfuata Imam akamwambia kwamba sisi ni wafuasi wako na nini. Akawa anawaambia, kwa nini Imamu utoki utetee haki yako ya kwamba wewe ndio unatakana uwe khalifa wa zama, na waumini wapo, tuko wengi tu wafuasi ambao ni mashia wako. Imamu akamwambia, kama nikipata watu 40 niko tayari kutoka nipigane vita nitetee haki yangu. Akasema, je, mko na watu kama hao? Akasema, wapo, wapo. Idadi iko tu kubwa. Akamwambia haya basi. Kuna mfanyikazi wake ambaye alikuwa yuko pale, mtumishi, akamwambia, hebu washa moto huu wa tanuri. Sasa ikawa yule akawasha moto ule wa tanuri ukawaka. Ulipowaka, yule alifikiria kwamba imam kuna mapishi anatakana kufanya, kunataka kuandaa chakula nini. Sasa katika kuzungumza akamwambia, we fulani, ingia ndani ya moto huu. Yule aliposikia hivyo akasema, imam nisamehe. Akawa na wasiwasi, anasema imamu anataka kuniingiza ndani ya moto. Akasema kama ni nini, labda nimekosea nini. Akawa naomba msamaha, anisamehe, nisiingie ndani ya moto na nini. Akaambia haya sawa basi.
Mara kuna mmoja ambaye ni katika masahaba wake wa karibu, alipokuja akaingia, kuingia tu hata hajazungumza naye mazungumzo, akamwambia fulani, ingia ndani ya tanuri. Yule akasema sawa, samaa wa taa, nimesikia, nimekubali. Akaingia ndani ya nini, akatoa viatu vyake nini, akaingia ndani ya moto. Sasa yule mtu wa Khurasani akawa anashangaa, anasema huyu mtu si atakuwa amekufa? Sasa huku wanazungumza na imamu, imamu hata ana shughuli na ule moto. Yule akawa anazungumza na kuwa anachungulia kwenye ile sehemu, ah, huyu mtu hajaungua. Kila akianakana wanazungumza, anachungulia, jamaa bado wamekaa ndani, amekaa vizuri tu na ametulia. Ah, ndio imamu akamwambia haya, toka. Akatoka, yuko salama salimini na hajaumia chochote. Ndio imamu akamwambia, ningekuwa na watu kama huyu ambaye wako tayari kunisikia na hawanishuku hata kidogo na ni watiifu kiwango hicho, ninaweza kutoka. Akanambia, akamuuliza, je, una watu kama hawa huko ambao unasema wako tayari? Akasema hata hakuna mmoja. Sema hata sio kunya, ye mwenyewe hayuko, hajaingia kwenye hiyo hesabu. Sasa wewe unangoja watu 100, 313, wewe mwenyewe hata mmoja hujafikia. Imamu alikuwa anataka 40 ndio aweze kutoka kupigia haki yake. Imam Zaman pia anataka watu 313, idadi hiyo, na hao ndio watakuwa nini? Ni viongozi, ndio viongozi wa kijeshi, ndio watakuwa wanaongoza ya makundi mengine yote. Sasa kwa sababu sifa zao zinatakana ziwe za hali ya juu, na hiyo ndio inasababisha watu imamu kuchelewa kutodhihiri kwa wakati. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie angalau tuweze kufikisha idadi hii ya 313 na tuweze kunini, na kwa uchache tukishindwa tuwe chini ya hao 313 tuweze kuwa pamoja na imam na kumtetea. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Naam.